ICU, chumba cha umbea.
Musa alikuwa anaumwa, ilikuwa ghafla tu.
Kuhisi kwamba Menina alikuwa kama anamficha marehemu, hakutaka ajulikane.
Anamficha mume wake.
Sisi tunachojua Menina ni mke wa Musa, ni wa ndoa kabisa.
Ndiyo. Walibahatika kufunga ndoa?
Ndio walifunga.
Walifunga.
Mpaka sasa hivi tuseme kwamba Menina kafiwa na mume.
Eh, amefiwa na mume wake.
Yes.
Wale wazazi wote wameficha ficha.
Njoo naye.
Ni long story. Kwa hiyo tuseme tu tuishie kwanza hapa kwa leo.
Alikuwa yeye mwenyewe amsafishi mume wake.
Wewe.
Anamfungia ndani.
Mara mwisho kanitumia video kubwa, lakini siku hivi nilikuwa namhudumia.
Ndio anachokiwaza.
Tena kama mimi inaniuma sana. Kaka yetu, ndugu yetu tunampenda. Ndugu yetu mpaka kafa hata sura yake hatuioni.
Wewe.
Menina wewe? Bibi yule ana roho mbaya. Kama mchawi.
Alikuwa mhudumu wake hospitali.
Ndio, alienda hata siku moja kwenye kwa nani kwa mume wake.
Mtoto wetu inatuuma sana.
Kabisa.
Kahusika.
Naenda kumzika mwanangu sasa.
Pole sana baba.
Pole.
Tumemchoka na mambo yake ya wasanii bado anapenda ndugu zetu kutoka kwa wale nyama. Wanasubiria nyota ndugu zetu. Wasanii wachawi. Maiti akafa mkunyuga.
Jamani, eda inamuhusu au haimuhusu?
Inamuhusu.
Sema kimeumana.
Kimeumana.
Kama gonjwa, basi gonjwa limepata mponyaji. ICU, chumba cha umbea.